Jana ule mwanaume wa kwanza ule mwenye alikuwa amenizalisha mtoto wa kwanza, bado tunaongeanga na simu, hata saa zingine naendanga kwao. Ananipigia simu kwanza. Kuna siku moja aliniambia, wacha nikuambie Therero, mimi huwezi niacha hivyo hivyo, na unajua hakuna siku utazaa mtoto ushike mtoto na mkono. Mimi kwetu lazima sasa vile ulitoka huko kwetu lazima uzae watoto wakikufanga, na utazika watoto wengi sana sana, na uwezi oleka uniache. Mimi mwenyewe nikamwambia, sasa hiyo maneno vile aliniambia hivyo, nikakuja nikaambia mamangu, unajua mwenye alikuwa amenioa wa kwanza aliniambia ati nitakuwa nikizaa watoto wakikufa, nikizaa watoto wanakufa. Mamangu vile nilimwambia, mamangu akaniambia, na hii maneno sasa, hiyo story unaisikia aje kama hao ni watoto wawili wako, enda maombi. Mimi mwenyewe mamangu akatafuta maombi, akanipeleka maombi ingine hapo Kasarani kwa kanisa ingine.
Hi guys, karibuni sana kwa Karen Online TV. Leo tuko na mgeni anaitwa Virginia Waitherero, ametoka Murang'a. Karibu sana Virginia.
Asante.
Tatuambia majina alafu tuendeleze.
Kwa majina yangu naitwa Virginia Waitherero kutoka Murang'a, na niko na maneno story yenye naweza penda kupeana. Mimi nilijipata nimezaliwa huko Murang'a, na huko Murang'a tukaendelea, niko na mama yangu na baba yangu. Tuko na mama yangu na baba yangu, tukaendelea tu kulelewa kama watoto wengine, tukalelewa. Mimi nilijipata tukiwa watoto watatu, wa vijana wawili na mimi msichana, kwetu ni watatu. Tukajipata kulelewa tu kama watoto wengine na mama yangu na babangu, kulelewa, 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 nikafika class, nikasoma nursery, class 1, class 2. Sasa hapo nikiwa class 2 nikaanza kuona babangu mwenye huyu sasa mwenye nilijipata na yeye ni baba yangu, ameanza mambo hivyo, wanapigana pigana hivyo na mamangu, wanapigana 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 wanapigana. Mimi nauliza na akili zangu, mbona wanapigana? Nasikia wanarudishiana, watoto wako sijui nini, watoto wako, watoto wako, watoto wako. Sasa kuna kazini yangu mwingine anaitwa Esther. Nikamuuliza Esther, mbona mamangu anashinda wakipigana wakiulizana mambo ya watoto ya watoto? Ndio huyo kazini yangu akaniambia, wewe nyinyi watatu, wewe na brother zako hao wawili, mama yenyu ameolewa na nyinyi. Vile aliniambia mmeolewa na nyinyi, mimi nikamwambia mimi sikuongea juu hiyo wakati uweze au ungeuliza mama yako ati tumeolewa, umeolewa na sisi juu. Sasa hiyo wakati ndio nikaona babangu shule hataki, hiyo wakati shule ilikuwa inalipwa, hataki kutulipia shule hivi hivi, mamangu ndiye anaenda kibarua ya kuhaso huko Gishagi hivi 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 hivi. Sasa mashida ikakuwa mingi nikiwa sasa hapo class 2. Mara ya mwisho mimi sasa nakumbuka masomo yangu ilifika hapo class 2 kwa sababu nini, babangu kuna wakati alitaka kunishika. Wakati alikuwa anataka kunishika, mara ya kwanza akajaribu, ya pili hivyo hivyo, unaona nikikuja kutoa nguo anakuja kunishikashika. Nikaambia huyu brother yangu, na unajua babangu ananishikashika kunishikashika. Ndio huyu brother yangu akaambia mamangu, Therero anasema baba anamshikashika. Mamangu vile aliambiwa hivyo, na sasa hiyo mamangu alikuwa na mtoto mwingine tena amezaa wa huyu mzee. Sasa amemzalia watoto wawili sasa. Sasa tulikuwa watatu, sasa tuko watano. Kumbe vile mamangu anapewa hii maneno, ako na mimba tena ya mwingine ya huyu mzee sasa. Sasa tukaendelea hivyo na mashida. Vile mamangu alisikia huyu mzee anataka kunishika, mamangu baada yeye vile aliona maono yake, sasa aliona yeye aniachishe shule. Mimi nikaachishwa shule, nikapelekwa kasi ya nini ya tukaanza hivyo sasa, nikaachishwa shule. Vile niliachishwa shule, nikaanza kumlelea watoto wadogo. Huyu sasa mwenye alizaa juu alikuwa na mimba ya huyu mtoto wa tatu wa huyu mzee. Sasa nikaachishwa shule. Vile niliachishwa shule, si nikaanza kulea huyu mtoto sasa. Huyo mtoto nikaanza kumlea. Huyo mtoto nilianza kuachiwa akiwa wa 2 weeks. Na vile naachiwa mtoto wa 2 weeks, mimi mwenyewe bado mimi ni mtoto. Mamangu anatoka asubuhi, walikuwa naenda kuchuna kahawa mbali, mimi naachiwa huyu mtoto na watoto wengine wawili. Sasa mimi ndio mama yao sasa. Naachiwa watoto, naangalia watoto, naangalia watoto.
Babangu naye sasa babangu naye alikuwa mtu wa pombe, hataki kufanya kazi kusaidia mamangu. Sasa mamangu ndio tukule tukunywe ni yeye. Sasa mamangu akienda yeye ni kuamka kwenda kutafuta pombe. Mimi nabaki hapa nikiangalia watoto. Na sasa mamangu ameniambia nijichunge yeye, akiniambia hivi na hivi niseme duru. Sasa mimi nakaa hii boma niko na uoga juu babangu naona ananitaka. Na mamangu hayuko karibu na watoto, nimeachiwa mtoto mdogo wa 2 weeks. Mamangu ameenda, akienda asubuhi ya asubuhi anarudi saa 3. Maziwa yenye ulikuwa unaachiwa kikombe moja juu hapo hapo Murang'a shida ni mingi, chakula ni shida. Chakula ni shida, mnashinda hivyo. Sasa ile maziwa yenye iliachiwa mtoto huyu mdogo, hata juu hata mimi niko na njaa, mimi mtoto kwanza akiachiwa mimi kwanza nakunywa. Sasa mtoto kulia kulia kulia, tunasumbuana tu tunasumbuana tunasumbuana. Haina shida hiyo. Sasa nikajilea, nikalea watoto nikalea watoto, ikafika pahali nikafikisha, tukasumbuana hivyo hadi nikafikisha miaka 12. Vile nilifikisha miaka 12 mamangu ndio sasa akaona hapana, vile huyu mtoto wangu vile anaendelea kukua hivi, huyu mzee anaendelea kutaka kushika huyu mtoto. Na unajua mimi ni wa mwili mkubwa kutoka kitambo. Sasa mimi unaona mimi ananiona sasa mimi niko na mwili mkubwa, naona mimi ni mtu mkubwa. Mamangu akaona hapana, baadaye mtoto wangu ashikwe, aliona kazi vizuri ni anipeleke maid. Nikatafutiwa kazi ya maid. Mimi sasa vile nilipelekwa kazi ya maid, kazi ya maid hiyo wakati ilikuwa imeanza 600. 600. Hii 600 nikapelekwa maid. Kung'ang'ana, kung'ang'ana na kazi, kung'ang'ana na kazi, juu kazi nimezoea kulea watoto pale kwetu nyumbani. Sasa ni kuandikwa, ni kung'ang'ana, kung'ang'ana, kung'ang'ana. Hii pesa ukilipwa, hata wewe mwenyewe upewi, mamako ndio hiyo wakati hakukuwa na simu. Mwenye alikupeleka kazi ya maid ndiye anapatiwa pesa, anapelekea mamako. Naye mamako anaenda huko anasema mtoto wangu mwezi imefika, nipatiani pesa. Juu huko sasa naye babangu amemsumbua, amemsumbua. Vile wanasumbuana hivyo anaendelea kuzaa tena watoto. Sasa anaendelea kuzaa, anaendelea kuzaa watoto. Bado wanasumbuana na huyu mwanaume. Wakaendelea hivyo vita sasa huko imechacha sasa wanasumbuana tu wanasumbuana. Sasa mimi kila mwezi wanagojea Therero pesa zitapeanwa. Sasa mimi hata pesa hakuna kushika pesa na mkono. Mwisho wa mwezi ikifika pesa hata sisapeanwa hiyo 600. Tukaendelea hivyo tukaendelea hivyo, mimi kuandikwa nimeajiriwa nyumba mingi. Mimi yani nimejilelea kwa nyumba za watu. Vile nimejilelea kwa nyumba za watu, bado naendelea kuwa mkubwa, naendelea kuwa mkubwa, naendelea kuwa mkubwa hadi nikakuwa sasa miaka 15. Vile nilifika miaka 15, sasa mimi nikakuwa sasa mimi ni mjanja, sasa mimi ni mjauri wa dunia sasa juu miaka 15 na mimi nimeanza nimejilea. Mimi sasa hakuna kitu naambiwa. Nikapatana na jamaa, ndio sasa nikakuja maid huko side zinaitwa za Wangige. Huko Wangige nikapatana na wasichana huko. Nao sasa wamefanya kazi ya maid, wamechoka, wameanza kujikalisha. Sasa wasichana vile niliona sasa wameanza kujikalisha, wananiambia we toka kazi ya maid kuja tujikalishe. Nikaona hapo ni sawa sasa. Ndio sasa nikatoka kazi ya maid. Hiyo wakati nilikuwa na miaka 15. Tukaanza kukaa na wasichana, tukaanza kukaa na wasichana, nyumba yenyewe ilikuwa inalipwa 300. Na hiyo nyumba tulikuwa tunakaa wasichana kaa 8. Haya, ukitoka maid kwanza wanakuja wanakukulia utuo tu pesa twenye umelipwa, tena unakuja sasa mnaanza kuhustle huko. Sasa huko Wangige sasa ni kusurura, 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 kusurura. Haya, nyumba yenyewe tulikuwa tunalipa 300. Hapo ndio nikapatana tena na jamaa. Jamaa mwenye nilipatana na yeye huko sasa Wangige. Ndio sasa nikaona huyu jamaa ako wa Kristo, juu huyu jamaa anajaribu kuniongelesha, ananiambia jaribu kuepukana na hawa wasichana kwa sababu wewe ni mtoto mdogo sana. Hawa wasichana mahali unaelekea na wao hamtaenda mbali. Hiyo wakati kukawa kumetokea hii pombe kali.
Mhm.
Sasa hata nimeanza kukunywa hii pombe kali juu sasa tukitoka na hawa wasichana tunaenda kwa bar. Hiyo kwa bar tunakaa huko, tunakaa huko. Sasa hawa wasichana mimi ndio nilikuwa mdogo kabisa na hawa walikuwa wakubwa. Sasa ni kama hawa wasichana wanafurahia juu sasa tukilewa tukikunywa wananiuza. Wananiuza wao wenye wazee wenye wametubaia pombe. Mimi naenda natumiwa. Sikuwa najua sasa vile kunaenda vizuri, lakini sikuuza uzwa sana, na mimi sasa nikajua hata mimi kuna uzangwa. Mtu anajiuzanga.
Mhm.
Hawakuniusausa sana.
Mm.
Haya, nikawa sasa najua sasa mimi hata hakuna kuuzwa, hata mimi sasa mimi mwenyewe najiuza sasa mimi mwenyewe.
Mm.
Tukaendelea na hiyo maisha tu. Sasa ndio nikapatana na huyo jamaa. Huyo jamaa akaniambia hii maisha Therero si mzuri. Sasa najua ile kitu mimi nitakufanyia usikue sasa unapiga umaraya. Juu sasa wewe naona umeingia ndani ya umaraya na wewe bado ni mtoto mdogo. Ile kitu iko, wacha nikukombolee nyumba yako wewe peke yako. Hiyo nyumba ni mimi nitakuwa nalipa.
Na nikuonyeshe kwetu. Huyo jamaa kwao nyumbani kulikuwa huko huko sasa Wangige hiyo. Sasa jamaa akaanza kunisaidia kunisaidia kunisaidia, lakini juu nilikuwa nimezoea hiyo umaraya bado. Huyo jamaa wakati ameenda, mi naenda umaraya na hao wasichana bado juu nimezoea. Haya, huyu jamaa tukakaa tukakaa tukakaa. Sasa huyo jamaa akanionyesha kwao, nikaanza kwenda kwao, lakini bado najificha, mi naenda umaraya yangu wakati nimerudi huku Wangige. Hiyo harakati hivyo hivyo hivyo. Sasa nimeanza kuwa mtu mzima, nikajipata niko na mimba ya huyu kijana. Juu mimi mambo ya kupata mimba sikuwa najua mimba inapatangwa hivi. Juu mimi kwetu ni watatu, hawa wawili ni wa vijana. Sasa hakuna mtu ananiambia mimba inaendanga hivi. Kusoma si kusoma nijue mambo ya mimba. Nikajipata mimba ndio hiyo. Jamaa akaniambia unajua uko na mimba. Nikamwambia sasa kama niko na mimba si nikulea tu mtoto. Haya, huyu jamaa vile mamake alijua niko na mimba, mamake akaanza kusema huyu msichana ni mdogo sana na huyu msichana atakuja kukuweka ndani, atakuja kukufungisha. Huyu msichana lazima umrudishe kwao. Na saa hiyo nasema nirudishwe kwetu, niko na mimba ya miezi 3. Sasa jamaa akaanza kuniambia unajua ni aje, mamangu anasema we ni mdogo sana, kwanza urudi kwenyu nyumbani. Na mimi namuuliza sasa, na niko na mimba nitarudi kwetu nyumbani halafu na mamangu yeye mwenyewe mashida yenye iko mimi ndio namsaidianga. Jamaa akaniambia hapana, mimi nitakutafutia pesa urudi huko nyumbani, na sasa ukirudi huko nyumbani sijui mambo itakuwa aje. Haya, mimi mwenyewe nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikapata mamangu huku mahali sasa mahali aliolewa na huyu mzee. Mama mwenye alikuwa amezaa huyo baba yangu huyu mwenye anatulea, alikuwa amesema mtoto mwenye atazaliwa huko kwake akiwa wa kwanza lazima atairi. Sasa na unajua juu mimi si wa hiyo boma, sasa mimi anitaji, anasema mtoto mwenye atazaliwa huko msichana yeye wa kwanza, juu sisi wa Kikuyu ukizaa mtoto wa kwanza unaita baba wa huko, wa pili mama wa huko. Akasema mimi nikizaliwa lazima atairi. Sasa mimi kurudi nyumbani na niko na mimba ya miezi 3 nimenyamaza, ndi sitaki kuongea. Sasa si huyu jamaa amenirudisha kwetu. Sasa mimi nikasema sitaongea kwanza. Mamangu akanichuna akaniambia, unajua shosho yako ameleta shida sana, lazima Njeri atairi. Sistangu sasa huyo mwenye amezaliwa jina yake anaitwa Njeri, lazima atairi, jina yake lazima itairi. Na unajua sisi wa Kikuyu Njeri haezi tairi we ukiwa hujatairi. Lazima kwanza mtairi sasa nyinyi wawili, juu sasa we ulienda kukaendaga kabisa hakuna simu, lazima mtairi nyinyi wawili juu wewe ndiye mkubwa, huwezi achwa nyuma. Sasa tufanye aje? Hii pesa yenye nimekuja nayo ikabidi tupelekwe twende tukatairi. Kwenda kutairi tukapelekwa kwa sasa, na huyu shosho amesema tusipelekwe hospitali, tupelekwe kwa hawa mama wazee tukatairishwe huko. Sasa wenye wanaambiwa nitairishe hawa mama yangu hawana hata 10 hawana. Sasa ilibidi hii pesa zenye nilipatiwa na huyu kijana juu nikirudi huko alinipatia 7,000. Kumbe saa hii huyu kijana ni kunitupa na nitupa juu anajua niko na mimba. Sasa hii 7,000 nikamwambia mamangu niko na pesa. Akasema hizi pesa zenye umekuja nazo ndio mnaenda kutairi nazo saa hii. Tukatafutiwa msichana mwingine anaitwa Jude. Jude akatuambia mpelekeni kwa mama fulani. Tukashika mwendo na sistangu. Saa hiyo ni saa mapema saa 10. Njia ndio hiyo, tukaenda. Kalieni kiti ni kukatwa tu, hata hakuna kadawa, hakuna nini, kutairishwa tu ni kukatwa tu ngwa. Ndio sisi hao kurudishwa. Kurudi kumbe ule soso ule mwenye alikuwa amesema tutairi. Tukapata ameleta polisi nyumbani. Vile tulipata ameleta polisi nyumbani na sisi tumetoka kutairishwa. Sasa kwetu huko Murang'a kuna kuanga na milima. Milima mtu akiwa ile side unaona watu wakiwa ile side. Sasa mamangu aliona gari ya polisi ikiwa imeteremka. Mamangu na juu hiyo wakati kulikuwa kumesemekana wasichana wasirudi kutairishwa. Sasa mamangu wakati aliona gari vile inakuja hivi na hiyo area ya kwetu hakuna pombe, akajua ni mimi nimekujiwa juu anajua ametairisha wasichana. Na mama ule soso ule alikuwa anachukia mamangu juu alikuwa anasema mamangu ameolewa na watoto watatu kwake hakuwa anataka hivyo. Sasa alikuwa anamchukia sana. Ndio huyo soso ameenda polisi amesema mama Maina ametairisha wasichana. Na saa hii wameenda kutairi, na mkienda huko mtapatana na hao watoto wametoka kutairishwa na serikali imekataa watoto watairishwe. Sasa si kufika nyumbani, tukapata mapolisi wametugojea. Saa hiyo hakuna gari imetubeba, ni kwenda mguu, geshagi vile mnaenda miguu hivyo mnaenda miguu. Haya ndio sisi hao tukapata mapolisi. Vile tulipata mapolisi akatuambia watoto, habari zenyu mzuri.
Mumetoka wapi? Mi nilikuwa mkubwa juu sasa mi nilikuwa mtu mzima. Mi nikawaambia sisi tumetoka kutahirishwa. Mbona mumeamua mtahirishwe na mnajua serikali inakataa watoto watahirishwe? Hiyo dakika kukasemekana hiyo maneno tuende tukaongerelee mbele. Ndio sisi hao tukachukuliwa ndani ya gari. Ndio sisi sasa hao tukapelekwa polisi ingine inaitwa Makoyo. Inaitwa Makoyo. Vile tulipelekwa Makoyo tukawekwa rumu moja tukahojiwa. Juu mimi nilikuwa mkubwa na nilikuwa mwerevu. Nikaulizwa, wewe na unaonekana wewe ni mtu mzima, mbona umeamua kutahirishwa na unajua serikali inasema wasichana kutahirishwa ni vibaya. Mimi nikamwambia mimi sikuwa na lingine kwa sababu huyu shosho mwenye ameitwa jina ya huyu shosho hiyo shosho sasa ako hapo kwao makarau.
Mm. Mhm.
Nikasema huyu shosho alisema jina yake lazima itairi. Na sisi wa Kikuyu vile tunajua huyu mdogo wako hawezi tairi, wewe mkubwa ukiwa hujatairi. Sasa kukasemekana ni aje, mimi tunaandamana sisi wote tuende tukatairi, na ndio maana tumetairi. Na mimi nikasema hata hii pesa yenye nimetairi nazo mimi mwenyewe ndio nimetoka maid, nimekuja na hii pesa, nimeenda kutairi na hii pesa. Juu hata mamangu anaambiwa atutairishe ana pesa, lakini tunaambiwa tutairi. Hii pesa zenye nilikuja nazo ndio tumeenda kutairi nazo. Saa hiyo sasa wakati walikuja huko nyumbani, mamangu vile aliona hiyo gari alikimbia. Kwa hivyo tulibebwa mimi na sister yangu na huyu shosho. Mamangu hakushikwa, yeye alikimbia. Ama karau wakauliza huyu shosho, wewe hawa watoto ni wa mtoto wako huyu ni jina yako na watoto vile wanaongea ni maneno ya ukweli. Wewe ulisema jina yako itairi. Shosho akasema nilisema jina yangu itairi. Na mbona tena unakuja polisi kusema huyu mama watoto ametairisha watoto na yeye mwenyewe ndio umesema jina yako itairi? Akaanza sijui kusema sijui yeye, sijui mama sijui ni mbaya sijui nini, alidanganya mtoto wangu aolekewe. Akaambia hiyo sio ile maneno imekuleta hapa. Wewe umekuja hapa kutuambia tukuje tushike huyu mama ametairisha wasichana. Na sasa hawa watoto vile wameongea wamesema yeye ndio umetoa nini hiyo maneno watairi, tena unakimbia polisi tena kusema watoto wametairi. Mbona unafanyia watoto haya hii yote? Saa hiyo wanaongea hivyo, sistangu damu imejaa kwa gari hivi ta juu ni jina yake. Sasa anapiga makelele. Sistangu hata ameanguka chini, amekosa nguvu, yani damu imetoka juu tumetairishwa, hakuna kadawa tumepewa, hakuna nini nini, ni kukatwa tu,
Hata mjafungwa.
kuwekwa tu, hakuna kufungwa, ni kuwekwa kipadi, kukatwa na kuwekwa kipadi, hakuna lingine, hakuna hata kadawa.
Mm.
Sasa sistangu juu ya hii makelele ya shosho yake, sistangu akaanguka chini akafaint juu damu imetoka, kikitu kinachukuliwa hata anawekwa kisweta na huku kinajaa damu, kinatolewa kinatupwa. Akaambiwa unaona huyu mtoto wako, huyu jina yako, huyu mtoto atakufa usipofanya kitu mzuri, ongea maneno mzuri juu ya huyu mtoto, juu mtoto atakufa. Soso akaambiwa watoto, weka hii gari mafuta irudishe hawa watoto juu unatesa watoto. Tena tukawekwa tena hiyo gari tena tukarudishwa nyumbani. Vile tulirudishwa nyumbani, kufika tena huko mamangu si alikimbia. Haya sasa huku nyumbani tumefika, hakuna mtu wa kushughulikia juu mamangu anaogopa. Tukakaa tukakaa, mimi mwenyewe najisukuma, tunajishughulikia juu sasa hapa hakuna ingine. Mamangu akarudi jioni. Kurudi jioni, sistangu naye sasa hata amekondoa hadi macho, damu amenyesha damu imetoka damu, hata hana damu. Mamangu ndio akachukua huyo sistangu, akambeba, akamkimbisha kwao. Ni wale watu wanaolekanga hapa. Mamangu ameoleka hapa, baba huyo mzee wake ni kama pale. Akakimbia kwao na huyu Njeri sasa amebebwa. Akaambia mama yake, mama, mam, hebu ona huyu mtoto atakufa kwa sababu mtoto bado anaendelea kutoka damu. Na sasa juu unajua sasa wakati turudishwa huyo shosho alirudi kwao na sisi tukapelekwa kwetu. Shosho yangu huyo mwenye amezaa mama yangu akachukua sister yangu akampeleka kwa huyo shosho huyo. Huyo shosho anaitwa Janet mwenye jina ya huyu.
Mm. Mm. Mm.
Akaenda akamuita, akagonga gonga, akamwambia Janet, wacha nikuambie, mtoto jina yako ndio huyo.
Mm.
Wewe mwenyewe ndio ulisema watoto watairi. Tena unaona ile mashida imetokea, umewaacha. Ndio hiyo jina yako, huyo mtoto wako akikufa, mimi hapo siyuko. Njeri akaachanishwa hapo. Vile aliachanishwa, huyu shosho akaona hakuna lingine, akachukua jina yake akamuingisha kwa nyumba, akaendelea kumshughulikia. Mimi sasa na mimi nikachukuliwa nikapelekwa kwa shosho ya mama yangu. Mimi hata sina shida, hata damu itoki, hiyo padi iko sawa tu, nikale kadamu ka nini. Mimi tukakaa siku moja, ya pili, ya tatu, Mimi hata nilikuwa nimepona hiyo siku ya tatu mimi nilikuwa nimepona. Huyu sister yangu hakuna kupona. Lakini sasa vile aliachiwa huyo shosho yake, ilibidi akae tu. Akashughulikiwa, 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 akapona. Vile alipona, mimi sasa vile nilipona, nikaona sasa hii maisha mimi siwezani nayo. Mimi nikaamua wacha nirudi Nairobi juu sasa mimi nianze kuhustle huko. Na tena unajua niko na mimba na siwezi ongea. Hii mimba kabla ikue kubwa, wacha mimi kwanza nirudi Nairobi. Wiki ikiisha ndio huyo mimi nikarudi Nairobi. Vile nilirudi Nairobi, mambo ikakuwa mbaya sana hiyo boma. Mamangu akaambiwa, juu ule soso alikasirika sana, akasema kama huyu mama hakuwekwa ndani hata kwangu hatakaa. Ikabidi mamangu afukuzwe. Mamangu vile alifukuzwa, akabebana na watoto wake wote, akakuja Nairobi. Vile alikuja Nairobi, pale hivyo Gikomba, kuna pahali hapo hivyo kuna Gikomba mahali wamama wanararanga, nyumba imejengwa kubwa, mnaingia huko mnalipa mbao, mnalala huko, mnatandika, wamama wanalala huko. Mamangu alikuja hiyo Gikomba, akaanza kuhustle huko na watoto wake. Mimi na mimi nilirudi kwa ule mwanaume. Ule mwanaume kuona nimerudi na nitaki juu niko na mimba, tukaanza kusumbuana na huyo mwanaume, yani enda huyo mwanaume sasa tunaanza kusumbuana, hapana mimi sikutaki hapa, sijui mamangu anasema we ni mdogo sana, sijui nitawekwa ndani, sijui nini nini nini. Mimi sasa ndio nikatafutilia mamangu tena. Tena ni kazi juu mimi sijapata simu, mamangu hana simu. Sasa nikumtafutilia na watu, kumtafutilia, nikasikia naye mamangu wakati sasa alifukuzwa akatoka nyumbani, wako Gikomba. Nikawatafuta tu, kuwatafuta tu na marafiki, kuwatafuta na marafiki hadi nikapata mamangu. Vile nilimpata, nikaambia mamangu, unajua mimi niko na mimba. Niliwapata kwa kanyumba wamekaa sasa, naye ametafuta kanyumba wametandika mama mattress huko chini. Amekaa tu na watoto wake, lakini ameanza tu kuhustle huko na watoto wake. Mimi mwenyewe sasa mamangu, kuna rafiki walikuwa wanajiona vile wamama wanaongeanga. Akampea mashida zake. Huyo mama akamwambia kuna place inaitwa Marurui. Na hiyo place ukienda utaweza kulelea watoto vizuri. Ndiye akabebana na mama yangu akamleta Marurui. Vile alimleta Marurui, naye mamangu juu alikuwa mtu wa bidii, akaendelea sasa kulelea watoto wake huyo Marurui sasa. Hii Marurui na mimi sasa nikakuja pamoja, tukakuwa pamoja. Hii Marurui nako kulikuwa kuna uzangwa chang'aa. Kulikuwa kuna pikangwa chang'aa sana. Sasa mimi nikaona bibi ya brother yangu ako na mimba. Huyu brother yangu ndiye anasaidia mamangu yani sasa tunasaidiana sisi wote juu mamangu naye ako na watoto wengi hapa wadogo, juu sisi kwetu wote sasa tuko saba. Sasa vizuri ni aje sisi wakubwa, kila mtu anaenda na njia zake, analeta chakula kwa hiyo nyumba. Mimi nikaona na juu mimi ni mjanja kutoka kitambo, wacha nianze kuuza chang'aa. Nikaandikwa na mama mwingine hapo kuuza chang'aa. Mimi nikauza chang'aa, nikauza chang'aa, nikauza chang'aa, nikauza chang'aa, nikauza chang'aa. Kuuza chang'aa, bado nauza chang'aa nikiwajaribu kuwasaidia. Mimi ikafika pahali nikajifungua mtoto wangu vizuri. Vile nijifungua huyu mtoto, bado naendelea kutafutilia ule mwanaume. Ule mwanaume alikataa stori zangu kabisa. Kuzaa ule mtoto, nikalea mtoto, bado namlelea huku kwa chang'aa, bado namlelea huku kwa chang'aa, namlelea kwa chang'aa. Mtoto tukakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mtoto akakufa hivyo tu bure. Mtoto akakufa na miezi 5. Mtoto tuliamka tu tukapata mtoto amekufa. Haya, brother yangu mkubwa, mamangu hata alibeba huyo mtoto na mgongo, tukapeleka Murang'a. Tukaenda tukamzika huko kwetu Murang'a sasa na tukarudi. Mi bado sasa stress zimeanza kuniingia, hata mi mwenyewe nimeanza kukunywa pombe sasa, ile sasa kukunywa ile pombe haina kipimo, na hii pombe yenye tunakunywa ni hii yenye nauza hii bado chang'aa. Tukaendelea na maisha vile tunaendelea na maisha, bado watoto wa mamangu wanaendelea kuwa wakubwa. Sasa hata mtu ameanza kujikalisha, kila mtu kando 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 kando. Mi tukaendelea na maisha, tukaendelea na maisha. Sasa nikiwa hii sasa bado naendelea kukua mkubwa, hata nimefikisha sasa hata miaka 20 nimekuwa mtu mzima. Na unasikia mtoto wa kwanza amekufa na miezi 5. Sasa hiyo harakati tu nikiwa tu kwa hizi baa juu mimi sasa nimezoea maisha ya baa, ya kusurura surura kwa baa hivi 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 hivi. Ndio huyo nikapatana na kijana. Kijana tukaongea, nikaona yenyewe huyu anaweza kuwa bwana. Na juu mimi naona nimesurura sana. Huyu jamaa akinioa maisha yangu itakuwa mzuri. Tena mimi mwenyewe nikashikana na huyu kijana, nikaolekea huyu kijana. Huyu kijana ni wa Nyeri. Huyu kijana vile niliolewa na yeye, tukaendelea na huyu kijana sasa. Tukaendelea na kijana vizuri, tukaendelea na kijana vizuri, tena nikapata mimba ingine. Hii mimba nikazaa tena mtoto wa pili. Huyu mtoto wa pili tukakaa mwezi wa kwanza, wa pili. Kijana hana madharau, ni mzuri.
Mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano. Mtoto kufikisha miezi 5, mtoto kufa. Mtoto tu anakufa tu bure tu kama ule wa kwanza. Ai, mimi mwenyewe nikasema sasa hii ni nini sasa? Mimi mwenyewe sasa nikashindwa sasa, mimi mwenyewe nimetanganyikiwa. Tukachukua mtoto tukaenda tukazika tena. Huyo ni mtoto wa pili msichana tena. Hao ni wasichana wawili. Sasa mimi tukaendelea tu, kijana hakufi roho. Kijana tukaendelea tu, tukaendelea tu na kijana. Lakini sasa ule kijana, ule mwanaume wa kwanza, ule mwenye alikuwa amenisalisha mtoto wa kwanza, bado tunaongeanga na simu, hata saa zingine naendanga kwao. Ananipigia simu kwanza, kuna siku moja aliniambia, wacha nikuambie Therero, mimi huwezi niacha hivyo hivyo. Na unajua hakuna siku tazaa mtoto ushike mtoto na mkono. Mimi kwetu lazima sasa vile ulitoka huko kwetu lazima uzae watoto wakikufanga na utazika watoto wengi sana sana, na uwezi oleka uniache. Mimi mwenyewe nikamwambia sasa hiyo maneno vile aliniambia hivyo, nikakuja nikaambia mamangu, unajua mwenye alikuwa amenioa wa kwanza aliniambia ati nitakuwa nikizaa watoto wakikufa, nikizaa watoto wanakufa. Mamangu vile nilimwambia, mamangu akaniambia, na hii maneno sasa, hiyo story unaisikia aje kama hao ni watoto wawili wako, enda maombi. Mimi mwenyewe mamangu akatafuta maombi, akanipeleka maombi ingine hapo Kasarani kwa kanisa ingine hapo. Nikaombewa, nikaombewa, nikaombewa. Bado tunaendelea kukaa na huyu kijana. Huyu kijana hana maneno, hana stress. Mimi ni bibi mzuri. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Huyu kijana akaniambia, sasa ile kitu iko, sio mtoto amekufa, tuhame huku. Twende Kitengela. Ndio tukahama tena kutoka huku, tukaenda hadi Kitengela. Kitengela tukakaa na kijana wangu. Kijana alikuwa makanga hiyo wakati. Sasa kijana bado anaendelea, akatafuta barua za kuingia kwa barabara, akakuwa sasa dereva. Na mimi na hustle bado kwa baa kuuza mayai huko. Hiyo wakati mayai ilikuwa inatoka 10 bob. Nanunua mayai 10 bob, nauza mbao inani hivyo hivyo hivyo, kazi ku hustle tu. Tukasaidiana na ule kijana, tukasaidiana. Mimi mwenyewe sasa nikapata mimba ingine sasa ya huyu kijana, mimba ya pili. Vile nilipata mimba ya pili ya huyu kijana sasa, nikazaa, nikakaa, nikakaa mtoto wangu, nikazaa mtoto wangu mzuri ka kijana. Na huyo kijana maombi ya ule mali niliombewa pale, hiyo vitu siliisha. Juu huyo mtoto saa hii ako na 14 years, ni wa 2010, ako na 14 years, ako grade 9 saa hii. Haya, tukakaa tukakaa, lakini sasa tukiwa harakati za kukaa bado na huyu kijana, sijui naye ni nini ilimshika. Huyo tukaanza kukosana mtoto akiwa na miaka 2. Tukakosana na huyu kijana, tukaanza kukosana, kugombana gombana, vita nini nini nini. Vile tulianza kugombana gombana hivyo, tukawa sasa ni kama tumeachana. Lakini sasa ni kuachana, mnatafutana, mnaachana wiki mbili, mnatafutana wiki mbili, hivyo hivyo. Bado mimi nalea kijana wangu. Haya, lakini bahati ni mzuri, kijana hakukufa, ako sawa. Sasa huyu mwanaume sasa akawa sasa ameingia mambo na pombe, naye sasa ameanza kukunywa. Na mimi sasa juu mimi ile umara ya kusurura kwa baa ilikuwa bado imeniingia kutoka kitambo. Mimi naye vile tuliachana, mimi nikajua mimi wacha nianze kuhustle mtoto wangu. Mimi sasa nikaendelea sasa mambo ya kuingia kwa baa sasa kabisa. Juu mwanaume naona ameanza kunifanya madharau na niko na mtoto mdogo hapa. Mimi sasa hapo ndio sasa nikaanza sasa kusurura kwa baa. Sasa hapo ndio nikaanza kujiuza sasa. Juu mimi nikipata sasa naingia kwa baa, nikipanda na mwanaume tunakunywa tunakuja, amwambia nibaie pombe, ananibaia. Unataka aje? Hapana, nipatie ngiri ama nipatie 500 ama nipatie 300. Mwanaume venye akikubali hakuna kurudi nyuma. Mimi mwenyewe tunaenda na mwanaume. Unajipata hata saa zingine mnaenda na mwanaume. Kwanza kuna mmoja nakumbuka tuliendanga na yeye, nikamwambia baada ulipe room hiyo pesa nipatie, niongezee, unipatie ikiwa ngiri, unipatie zote juu sijalipa nyumba. Huyo jamaa hakukataa. Nikampeleka kwangu kwa nyumba. Kumpeleka vile tulimalizana hivi, huyo kijana akaniingiza box akaniambia na mimi nasikia vibaya sana, hapa nje kuna duka. Nikamwambia nichukulie kasoda kale kadogo. Sasa unajua wakati tuliingia kwa nyumba, kwanza namwambia kwanza nilipe. Juu mwanaume ukilala na yeye kwanza bila kukulipa kwanza, hata kulipa akimalizana na yeye hata kulipa, mtaanza vita. Kwanza tukifika kwa nyumba nilipe, weka zangu hapa. Haya, kijana hana shida, akanipatia 500. 500 tulikuwa tumesikizana 500. Sasa vile tulimalizana akaniingiza box akaniambia nasikia vibaya, hebu kwanza nitoka hapo nje uniendee kasoda. Kumwendea kasoda, kumbe jamaa ni mjanja. Wakati alinipatia pesa juu niko kwa nyumba yangu, aliangalia mahali nimeficha pesa. Kwa hivyo wakati alinituma kasoda, alienda pale mahali nimeficha pesa, akachukua zile pesa na kulikuwa na zangu hapo.
Kulikuwa na zangu 1,500 kwa sababu hiyo nyumba tulikuwa tunalipa 2,000. Sasa kulikuwa na zangu 1,500. Sasa hii 500 vile niliangukia nikasema kesho naraukia kulipa nyumba. Sasa alichukua sasa zikiwa 2,000 sasa hii yangu 1,500 na hizi zake 500. Sasa mimi kufikisha soda, kijana akameza soda haraka haraka pa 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 pa, vile alimeza soda akaniambia wewe tutaonana, nikamwambia tutaonana. Jamaa akachomoka. Mimi sasa si nilale, si nimetoka kazi. Nimefanya kazi niko na pesa, wacha nilale sasa. Asubuhi si ni kuamka, kwenda kuingiza mkono kwa kile kibagi nichukue pesa. Kwenda kuchukua pesa hakuna hata sumuni. Nikashindwa. Hakuna hata sumuni aje. Na mimi ndio niliweka pesa hapa jana jioni na hiyo siku sikuwa mlevi. Mimi ndio nani huyu alikuja, mimi nikiangalia mlango hakuna mtu ameingia juu nilifunga mlango. Ai, kasema huyo mwanaume ni sawa tu tusipatane. Yeye tunaendelea hivyo tu. Sasa mimi nikaoka tena, kurudi kwa baa tena, kusurura tena tena ndio nione kama nitapata mwanaume mwingine. Hiyo sasa ndio ilikuwa kazi. Huyo mtoto wangu nikaendelea kumlea na hiyo kazi ya kusurura, ya kujiuza huko, kujiuza huko. Sasa nikitengera. Huyu mwanaume baba wao, huyu mtoto tena naye anakaa anakuja ananitafuta. Tunarudiana, tukirudiana tena tunakaa wiki mbili tunaachana. Maisha ikakuwa sasa hivyo. Sasa mimi tumeendelea na huyu mwanaume hivyo tukisumbuana tukisumbuana. Ikafika pahali nikaona yenyewe hii maisha yenye nakaa, hii maisha si mzuri. Wacha niongezee mtoto. Nilikuwa nimesema sitazaa mtoto mwingine. Nikasema wacha nizae mtoto mwingine, nikapata mimba huyu mwingine. Na huyu mzee bado tu. Nikazaa msichana. Huyo msichana sasa ako na 6, ako na miaka 6. Haya, hiyo miaka 6 bado mwanaume tunasumbuana. Sasa tumesumbuana, sasa mimi kazi yangu nimekuwa, sasa kazi yangu ni kulea hawa watoto na umaraya. Sasa mimi nikaona hapana. Huyu mwanaume naye sasa ameingia pombe, ameingia pombe. Wacha mimi sasa nichukue vitu. Sasa na huyu mwanaume juu alikuwa amenionyesha kwao. Na kwao nilienda na akanipeleka huyu sasa mwenye alinioa wa Nyeri. Nikasema hapana. Wacha nichukue hawa watoto wa huyu mwanaume niende kwao juu maisha sasa mimi naona mahali naelekea nitakufa. Juu mimi mwenyewe pombe sasa ni pombe imeniingia kabisa na kunywa pombe. Umaraya ndio hii unapiga umaraya hata hujui ulilala na nani, hata una hao wanaume unalala na wao wengine unapata hata wanakupiga, unaona hata meno sina. Ni kupigwa na wanaume. Juu saa zingine umeenda na yeye amekupea ngiri, unaona hapana ako na pesa zingine hapa unamuibia. Ukimuibia asubuhi juu hutaki kukubali uende umechukua hii pesa, inabidi mpigane. Haya, kaona hii maisha si mzuri, wacha nirudi nyumbani. Nikachukua virago zangu, hata mwanaume simwambii. Kachukua watoto wangu na manguo. Sasa hiyo nimeenda na watoto wawili hadi kwao Nyeri. Vile nilienda Nyeri, nikaanza maisha huko, nikashikana na wamama huko. Nyeri hakuna umaraya. Nyeri ni ufanye kazi ya shamba, ulishe watoto. Kibarua. Mimi nikashikana na wamama wa huko, mimi mwenyewe niko na bidii. Nikutafuta kibarua huko, kutafuta kibarua, kutafuta kibarua, nalisha watoto wangu. Nikalisha hao watoto mwaka mzima nikiwa huko Nyeri. Kuwalisha ndio huyu mwanaume tena amesikia sasa nyumbani niko mzuri kwao, sasa ni kwao. Mwanaume tena akakuja na tumanguo twake, kajikunja hapo tu. Mimi nikaendelea tu kuangalia watoto wangu. Mwanaume sasa hiyo harakati mwanaume amekuja ndio huyo hata amenigonga mimba ingine ya mtoto wa tatu. Sasa mwanaume vile nilimwambia niko na mimba, sasa akaanza kuniuliza sasa juu na sasa anaona vile nimepata mimba, hakuna mtu wa kuwatafutia. Juu mwanaume amefika pahali yeye mwenyewe hataki kufanya kazi, anataka mimi niende nisurure niwaletee chakula. Sasa huyu mwanaume vile nilimwambia niko na mimba, ndio huyo mwanaume akakimbia. Akarudi tena Kitengela. Sasa vile alirudi Kitengela, si mimi nimeacha sasa na watoto watatu, nimeacha na watoto wawili na mimba. Mimi mwenyewe sasa nikaona hapa hakuna otherwise, wacha niendelee kulea mtoto hii mimba, huu mtoto sitatoa. Mimi mwenyewe nikashughulika, nikashughulika, nikashughulika na mimba yangu na hawa watoto wawili nimeachiwa. Sasa shida yenye iko, huyu kijana mama yao atakangi huyu kijana wake. Sasa huyu kijana hapa kwao hata shamba hajapewa. Hajapewa. Sasa wewe mama yake tu anakuchungulia hivyo, hataki kusikia ati uende umwambie watoto hawana kitu ya kukula juu hataki kukusaidia. Sasa mimi hapa nakaa tu kama mgeni, sina mgeni, mimi si mgeni wa kila, yani hapa sina rafiki. Yani marafiki ndio wananisaidia, lakini mama kijana hataki maneno zangu. Ndio nisimwambie watoto hawana kitu ya kukula. Sasa naona anakaa kando, hataki stori zangu, na mimi najua vile nilikupimia nikaona hutaki stori zangu. Hata mimi juu mimi ni mtu mzima na mimi najua kutafutia watoto, hata mimi nishughulikie na maisha yangu. Mimi nakumbukanga hata siku ya mwisho nilala nikiumwa na uchungu ya mtoto. Naumwa na uchungu, mimi nilikuwa nimesema acha nizalie hapa. Nikizaa nitajizalisha mimi mwenyewe, lakini dakika ya mwisho ikaniambia hapana. Nikapika chakula mingi nikaachia huyu mtoto wangu mkubwa, nikamwambia wewe angalieni mtoto wenu, Nikabeba tumanguo, unajua niko na tumanguo ya huyu mkubwa. Nikachagua chagua tule tuzuri, kaenda hospitali. Kufika hospitali hivyo ndio huyo mimi nimezaa mtoto wangu mzuri. Nikazaa mtoto wangu, nikakaa hapo siku ya kwanza, siku ya pili. Madaktari wananiuliza, wewe Waitherero hauna watu wenyu juu hapa hatujaona mtu akukuja kuangalia. Na mimi vizuri ni mtu anajua kujiongea. Nikaambia daktari, hapa msigojee mtu. Hapa nyinyi mpike chakula, mimi mnipatie nikule, mimi nipate nguvu ya kunyonyesha mtoto. Hapa hakuna mtu anakuja kuniangalia. Mzee mwenyewe ndiye huyo alikimbia, mamake ndiye yako. Na hata nikikuja hapa kujifungua nilimwambia niko na uchungu ya mtoto, hakunipeleka. Akaniambia we enda hospitali vile utaambiwa utaniambia. Sasa msigojee mtu akukuja kuniangalia hapa. Haya madaktari vile walisikia hivyo, yaani kunipikia kuniletea chakula. Akaniambia hapana, tupatie namba ya huyo mzazi. Nikawapatia namba ya huyo mzazi sasa. Akapigiwa akaambiwa hapa kuna msichana wako na alijifungua mtoto kijana, si umkujie. Akakosa otherwise. Sikabidi sasa anikujie. Nikakujiwa vizuri, nikaletwa nyumbani. Sasa acha nikuambie shida yenye nilikula hapo nyumbani. Vile nililetwa hapo nyumbani, hakuna chakula, hakuna nini. Hiyo harakati tu mwanaume ndio huyu tena amekuja tena amepata. Vile alisikia nimezaa sasa anataka kukuja kuangalia mtoto anakaa nani, juu alikuwa anasema mimba si yake. Mwanaume kukuja akapata mtoto ni ule ule tu, yeye tu. Juu huyo mtoto alikuwa wake tu. Sasa mimi sasa nikapigia mamangu simu, nikamwambia sasa mamangu, hapa sasa mimi nakufa ni njaa na mimi nimezaa na hawa watoto wengine ndio hawa. Mamangu akafanya vizuri, akashikana na brother zangu, wakanitumia chakula kutoka Githurai hadi Nyeri. Sasa hizo chakula tukakula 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 tukakula. Hizo chakula mahali zilienda kuishia, mtoto ndio amefikisha mwezi moja na wiki 6. Sasa chakula imeisha zenye nilitumiwa na mamangu. Sasa hakuna kitu ya kukula. Mwanaume naye hakuna kwenda kazi. Mwanaume ni kuamuka kwenda kwa kusurura huko kwa mtaa ya kwao, anatafuta pombe, anatafuta pombe, anarudi akiwa mlevi. Sasa mimi mwenyewe nikasema, sasa hii shida mimi mama yake atakangi stori zangu. Sasa vizuri hapa ni aje? Huyu kijana ana shamba yenye analima hapa, ati utasema uko na mahindi zako kwa shamba. Sasa hapa ni vizuri ni aje? Mimi mwenyewe nikasema mimi sitakufia hapa ni njaa. Nikachukua mtoto wangu akiwa sasa wa mwezi moja na wiki 6. Ndio huyo moja kwa moja nikarudi hadi Kitengela, hata sikukuja kwetu. Juu mamangu naye nikimwambia nitatoka huku, ananiambia nisitoke. Haya, nikimwambia nitatoka huku ananiambia usitoke. Mimi nikasema hapana, mimi baada ya kukufia hapa, acha nibebane na watoto wangu, mimi niende. Nikabebana na hawa watoto sasa. Lakini huyu mkubwa nilimuacha. Juu yeye mwenyewe sasa huyo ni mtu mkubwa, hawezi kubali kunifuata. Hawa wawili nikabebana na watoto wangu nikaenda Kitengela. Kitengela sasa nikarudia tena ile maisha. Maisha tena ya kusurura kwa baa. Lakini sasa hiyo wakati nakumbuka wakati nirudi Kitengela kulikuwa wakati wa corona. Watoto hawayuko shule. Sasa mimi nikakuja huku nyumbani nikatafuta kasichana. Juu hiyo wakati tusichana tulikuwa twingi. Nikatafuta kasichana kamoja nikakaambia twende unikalishiange mtoto ndio na mimi niweze kutoka. Kasichana akaa kukataa, tukaenda Kitengela. Sasa mimi nilikuwa naachia mtoto wa kaka kasichana na kaachia huyu mtoto na huyu mwingine. Mimi naoga vizuri usiku, naenda kwa mtaa vile nimezoea. Lakini sasa nikaanza kazi ya kuuza mayai huko. Nauza mayai na vile nauza mayai bado natega. Nikipata mtu ananiambia sijui wewe ni mzuri, niko na 200 hapa siachi. Kwanza tunakimbia. Na naenda tunamalizana, narudi bado kuuza mayai zangu. Watoto wangu nikalea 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 nikalea. Hadi sasa imefika pahali mtoto amefika mwaka. Vile amefika mwaka, mwanaume tena amesikia shida imemuua na nini juu. Sasa wakati nilitoka kwao mwanaume tena nilimwacha kwao nyumbani. Mwanaume vile alisikia bado maisha inaendelea vizuri, akatoka tena kwao akanipata tena Kitengela. Sasa vile alikuja Kitengela, acha tena tuanze kusumbuana tena. Sasa hiyo mtoto sasa ako na mwaka moja. Kusumbuana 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 kusumbuana. Ai, sasa vita hata imekuwa mingi sasa juu. Sasa mimi mwanaume naona vile madhara wananifanyia. Sasa mimi nikasema sitazaa mtoto mwingine juu mwanaume bado nikiendelea kuzaa hivi, nikipata mimba huyu mwanaume ananifanyia madharau. Mimi nikasema mambo ya kuzaa sasa ifike hapo. Acha sasa nianze kulea watoto. Sasa mimi mwenyewe nikaanza kulea watoto, nikaanza kulea watoto hivyo hivyo, tukipigana bado na huyu mwanaume tunapigana, tunarudiana, tunapigana, tunarudiana hivyo hivyo hivyo. Nikaona hapana, huyu mwanaume amenisumbua sana. Huko kwao tu nitarudi huko. Huko nyumbani kwao nitarudi. Huyu mwanaume bado nilikuwa nampenda tu. Nikasema huyu mwanaume nitarudi kwao tu bado. Nikachukua wale watoto wangu wawili nikarudi nyumbani. Ule mkubwa unajua tulimwacha kwao.
Haya, nikarudi sasa kukaa na watoto wangu. Sasa si ni watoto watatu sasa. Nikaendelea kukaa na watoto, nikakaa na watoto. Nasikia nimerudi na huyu mtoto wa mwaka moja. Nikaendelea bado mimi kulea watoto. Nikalea watoto, nikalea watoto. Sasa tukikaa kaa, tukikaa kaa. Mwanaume tukaanza kusikia simu ati mwanaume amegonjeka, amekuwa mgoroki Kitengela. Kazi yake ni juu ni dereva, kazi yake sasa ni kukimbiza gari huko, amekuwa mwendawazimu hadi kulala kwa nyumba halali kwa nyumba. Mimi sasa na mimi nimeamua maisha sasa ya kukaa Gishagi. Juu nimeona mimi maisha ya Nairobi itaniua. Sasa vizuri ni aje nitarudi huko kwao na nikae. Ikuwe mbaya, ikuwe nini, mama yake akuwe anitaki, afanyi nini, huko ndio nitakaa. Juu sasa mimi sijui ingine, nitarudi hapo hapo. Sasa mimi nimeendelea maisha mzuri ya kuhustle huko. Hata nimekafa huko vizuri sana sasa. Mimi naamka asubuhi najua nitaenda kibarua kwa mama fulani. Nikiamka asubuhi najua nitaenda kibarua kwa mama fulani. Watoto wangu hawana njaa, shule naendelea kuwasomesha vizuri. Haya, hiyo maisha tu tukiendelea tu na hiyo maisha hivyo. Mwanaume ndio nilisikia siku moja, hata nakumbuka nilikuwa nimetoka kazi juu Gishagi ni maisha ya kibarua ya shamba. Nimetoka kuchuna kahawa huko, tumenyeshewa. Sasa mimi nimefika hivyo, nasikia mtu ameletwa. Mtu kuletwa kwenda kuangalia, kutoka nje kuangalia, nikapata ni yule mzee wangu. Huyo mzee wangu naye ameisha sasa, ameisha, amebaki meno. Mtu ni mchafu, ni mchafu sijui ni kama nini. Mtu kumkaribia hivi ananuka kunuka kunuka kunuka. Sasa mimi nikajiuliza, wakati nilimwacha huko, mimi nilisema kama huyu mwanaume ananitesa hivi, hawa watoto wote watatu ni wake. Huyu mwanaume hataki tusaidiane hawa watoto. Huyu mwanaume mimi nikasema nitarudi ile siku huyu mwanaume atakuwa na shida, mimi sitaimsaidia. Hata mimi juu hata yeye hataki kunisaidia, kwanza wakati niko na shida hataki kunisaidia. Na mimi ile shida atakuwa na shida, sitaimsaidia. Mwanaume vile nimekaa hivyo ndio huyo mwanaume akaletwa sasa. Wanaume Kitengela wanaona huyu mwanaume atakufia huko nini juu amegonjeka, hakuna watu wao huko. Wakashikana wakachanga wakachanga, mwanaume akarudishwa kwao Nyeri. Tuliona mwanaume ameletwa na gari, mwanaume kutoka hivi nashindwa, ai, huu ni mwenye najua kweli. Mama yake naye vile alimuona hivi hata yeye akaanza kutetemeka. Juu mtu aliletwa amechange, amekonda, uchafu, hizi zenye zinaitwa ndaa, hizi sawa zinamuenda tu, zinamuenda tu. Yaani ukiangalia huyo mtu unaona hapana, huyu ni mgoroki wa ukweli huyu. Haya, wenye walimleta walikuwa marafiki zetu wa Kitengela, wanaitwa wakina Sabron. Wakatuelezea, wakatuambia huyu mwanaume aligonjeka, na wakati aligonjeka sisi tumejaribu kumpeleka hospitali tumeshindwa. Tumejaribu kutafuta watu wao hatuwaoni, lakini final kuna mtu ametuonyesha hadi huku akatuambia, ndio maana tumekuja. Wakaambia mama yake aje, sisi tumekufikishia mtoto wako, sisi tumerudi Nairobi. Mwanaume hiyo siku yenye aliletwa sitaisahau. Akaletwa. Sasa unajua na mimi nimeshinda kibarua, nimenyeshewa sasa hapa. Sasa hata sisikii baridi sasa. Hata nimekauka juu ile ule mtu vile nimemuona, hapana. Mamake akasema, akaitiwa brother yake, akaitiwa baba yake. Tukajadiliana hapo tukasema huyu mwanaume hawezi lala kwa nyumba, hebu tumshike tumpeleke polisi, tumpeleke hospitali. Tukamshika. Na sasa ukienda kumshika anakugonga, ako na ugonjwa ni kama ameguruka. Tukampeleka hospitali cha nguvu. Kumpeleka hospitali wakasema huyu mwanaume kesho muende, wacha tumdunge sindano ya kulala, mrudi na yeye. Mkirudi na yeye muende kesho saa 11 mkuwe mmemfikisha wapi? Huyu mwanaume ako serious na mumuoshe. Ai, akadungwa sindano, tukarudi na yeye. Hiyo siku hatukulala mimi na mama yake. Mama yake kwanza alilala kwetu na alilala kwa nyumba yangu na sijaiona kama amelala kwa nyumba yangu. Haya, mama yake sasa tukakaa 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 hadi asubuhi. Asubuhi nikaita makazini zake, akashikwa. Tukamuosha cha nguvu kumrudisha hospitali. Kumrudisha hospitali mwanaume akatengenezwa akatengenezwa. Vile alitengenezwa wiki 3 ikifika ndio huyo mwanaume akarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani, mama yake yeye mwenyewe vile alirudishwa, unajua mama yake hawasikizanangi na huyu kijana yake. Sasa mimi nikaletewa sasa mzigo, mwanaume kukasemekana ako na depression. Hii depression kukasemekana adungwe mashindano juu kukiangaliwa kwa mwili yake pombe ndio mingi kwa mwili yake, hakulangi chakula. Sasa akadungwa mashindano za kukula. Mwanaume akaletwa nyumbani. Kuletwa hapa nyumbani, mimi napika ile unga kubwa yote namwagilia hivi. Tukiamka asubuhi hakuna ugali. Mwanaume amekula ugali yote imeisha. Na ujue hapa nyumbani mama yake hataki maneno zangu. Sina sister na mweza naenda kulilia huko nimwambie. Sasa mimi naenda nalima naenda kibarua ya hii 300 na haso nakuja nanunua hiyo unga, maboga na natafutilia huko natafutilia huko napika. Mwanaume anakula ananiambia, akikaa dakika kama 2 ananiambia therero ndĩrenda irio. Ananiambia nataka chakula. Namuuliza si umekula saa hii? Ananiambia mimi sijakula.
Sasa mwanaume tukasumbuana hivyo. Ukumbuke niko na watoto watatu hapa. Huyu naye ameletwa anakula ili unga. Juu amedungwa mashindano za kukula kukula, yeye anasikia tu kukula kukula. Na huyu mwanaume akaambiwa alikuwa amegonjeka depression. Sasa mimi nikaendelea na huyu mwanaume nikatafuta tu chakula tu hivyo tu na shida na shida na shida na shida na shida. Hadi mwanaume akapona. Vile amepona nikamwambia sasa unajua ni aje? Nairobi mimi sitarudi. Na wewe hautarudi Nairobi. Ile kitu iko tushikane tulee hawa watoto. Yenye tumefanyana hiyo iishe. Mwanaume yeye hataki. Namwambia amka uende kibarua mahali fulani, kuna kibarua kunatakikana watu wa kibarua. Mwanaume ananiambia hapana, mimi kazi ya kulima hapana, mimi sitaenda kazi ya kulima. Mimi mwenyewe naamua sasa juu hataki kazi ya kulima, mimi mwenyewe naenda kulima, mimi naenda kibarua, yeye hataki. Mimi naenda natafuta, nakuja napata mwanaume bado amelala na mwanaume alipona. Namuuliza, we Mbuthia, bado umeshinda kama umelala? Ananiambia mimi kazi ya shamba, mimi siasani na kazi ya shamba. Kama unataka nifanye kazi, nitafutie barua, mimi nirudi kwa barabara, tutasaidia. Lakini mimi kazi ya shamba hapana. Mimi sijalelewa na kufanya kazi ya shamba. Haya, mimi namwambia sasa vizuri ni aje. Nikaenda nikaambia mamake, huyu kijana wako anakataa kazi ya shamba, hata ushamtafutia, hata mamake alikuwa anamtafutia, anakataa kazi ya shamba kabisa, anashinda kama amelala. Mimi mwenyewe nikaona sasa hii ni nini? Mwanaume mimi natoka mahali natoka napata mwanaume amelala tu. Si kuni anitafutia niekee kuni hapo. Si vyombo anioshee, hakuna. Si manguo atufurie, hapana. Ni akae tu, mimi niendelee na bado nakumulisha na mwanaume amepona. Nikaona hapana. Nikaenda kwa hizi vikundi za wamama, nilikuwa nimeingia moja. Nikawaambia nipeni mti moja, hii mti moja, kwanza nikaitisha mti moja, kuna chama nilikuwa nimeingia hapo. Wakanipatia 10,000. Hiyo 10,000 yenye alinipatia nilikuja nikapatia huyo mwanaume zote hivi, nikampatia nikamwambia shika hizi pesa. Uende uchukue hizo barua zote za barabara. Na ujue kama tu agree kitu moja, kama nakupatia hii pesa usirudi Nairobi. Uende uchukue barua hapa Karatina. Hapa Karatina bado kuna gari. Uende huko kwa 2NK uchukue barua za 2NK utapata kazi. Juu wewe ni dereva. Akaniambia sasa hiyo tuko wazuri, tunaongea pamoja hiyo wakati tuko wazuri sana. Mwanaume akachukua zile 10,000, akachukua barua. Na hizo pesa ziliishia hapo zote, hakuna kitu alikula hata 10, akachukua barua. Kuchukua barua na akachukuliwa kwa 2NK ya Karatina sasa. Nikamwambia sasa juu sasa umechukuliwa barua ndio hii, iko sawa. Sasa tufanye aje? Sasa akaniambia imebaki ngiri 4, nimeambiwa hapo uniform ni ngiri 4. Shati ya kwa 2NK ni ngiri. Haya, sasa mimi nikamuuliza sasa pesa ya uniform itatoka wapi? Na unajua kwa ile chama siwezi rudi kwa sababu nilipatiwa kenye kilikuwa yangu. Sasa siwezi patiwa pesa nyingine. Na kabla sasa ujue pesa mimi naenda kutafuta huko 300 ndio tunakuja tunakula. Na unajua hakuna shamba tunalima ati utasema ati kuna ndizi unatoa kwa nini kwa shamba. Ai, sasa mimi nikamuuliza sasa ngiri 4 tutatoa wapi? Mimi nikapigia mamangu simu. Nikamwambia mamu, unajua huyu nimemchukulia barua lakini bado hajaenda kazi kwa sababu hana uniform. Mamangu akafanya vizuri sana. Akanitumia 2,000. 2,000 akaambiwa anunue shati na rongi moja. Sister yangu naye pia nikampigia simu nikamwambia huyu mwanaume nimemchukulia barua lakini hana uniform. Sister yangu alikuwa anafanyanga kazi Gikomba. Akamchukulia trosa 2 za dereva, akamtumia na gari. Vile alitumiwa hizo rongi 2 na mimi na yeye mamangu naye akamtumia 2,000 akanunua shati 2 za 2NK. Sasa mwanaume si amekuwa dereva mzuri. Na unajua pale mwanzo mahali alikuwa amegonjeka, niliongea ongea na wamama hapo. Kuna mama mwingine alikuwa ananipea kazi ya kibarua hapo, anaitwa Mama Abi. Huyo mama amenishikilia sana. Alikuwa ananipea kibarua kwake. Akanipea manguo za bwana yake na maviatu. Sasa huyu mwanaume kwa viatu hakuwa na shida, kwa manguo hakuwa na shida. Tena unaona uniform sasa imekuja uniform. Mwanaume akakuwa mwanaume mzuri. Na akaenda akapewa gari huko kwa 2NK. Na ni mzuri, ni dereva mzuri, ni dereva mzuri. Lakini akipata pesa zake ni hapa zote kujiweka. Mwanaume hata sasa akipata pesa zake hakuna kusaidiana sasa. Tena akaniruka vile tu alikuwa ananiruka huko Nairobi, hata hapa sasa akaniruka akasahau na mimi. Mwanaume akipewa pesa ni kukunywa. Mwanaume akipewa pesa ni kukunywa. Bado mimi najua kuhustle, naleta chakula kwa nyumba. Yeye mwanaume anatumia pesa zake na huko na raha zake, akikuja kwa nyumba anataka chakula na hajanunua chakula. Mimi mwenyewe sasa nikaanza kumuuliza, sasa mimi umekuja hapo ukiwa mgonjwa. Mimi mwenyewe nimekushughulikia. Mimi mwenyewe nimekuchukulia barua. Wewe mwenyewe ndio sasa umeanza kunionyesha madharau na unajua sasa tuko nyumbani. Mwanaume ananiambia wewe ukichoka mimi niko kwetu. Wewe ukichoka wewe enda zako.
Mwanaume ananiuliza, wewe una watu wenu? Namwambia hata wacha watu wetu, hata mimi niko na mikono. Unaona ile madhara unanifanyia nikitoka hapa hii raundi, hautainipata tena. Mwanaume ananiambia wewe enda ukitaka kwenda. Sasa mambo ikafika pahali sasa ni kupigana. Tunapigana hata vita ya mwisho nakumbuka tulipigana vita. Na huyu mwanaume sasa hata amekunywa pombe ameisha juu sasa pesa ako nazo. Amekunywa pombe ameisha hata sasa ameisha. Kuisha amesimama hivyo tu. Haya, mimi mwenyewe nikamwambia sasa mara ya mwisho tukapigana vita ilikuwa mbaya sana. Huyo mwanaume tukapigana vita na juu yeye hana nguvu juu kazi yake sasa yeye pesa zake akipata ni kukunywa. Yeye hana nguvu, tulipigana vibaya sana hata huko mabeseni zote tukapasua huko, tulipigana vita ilikuwa kubwa. Haya, mama yake akakuja, akaenda akaitwa na kijana wangu akamwambia, soso kuja mamangu na babangu watauana, wanapigana vita. Na sasa hiyo tuliulizana nini? Tuliulizana kwa sababu mwanaume chakula anunui kwa nyumba. Mwanaume amefika pahali ya ogi, mwanaume ananuka akiingia hivi kwa kitanda ananuka kunuka juu masaa ya kuoga hapati. Asubuhi anachukua nguo safi anavaa tu na hiyo uchafu. Chakula hataki kununua. Mimi mwenyewe sasa kuna umbwa, unaona hizi umbwa za kabe, umbwa, kuna umbwa ilikuwa imezoea kumsindikiza. Sasa ndio tupigane, alikuja na hiyo umbwa kama imemsindikiza, akakuja chakula ziko pale nimepika. Akachukua chakula, akachota, akamwagia ile umbwa. Vile alimwagia ile umbwa, alimwagia umbwa chakula mingi, hata umbwa ilikula ikabakisha hapo. Tena yeye mwenyewe ni kukaa chini kukula zile zingine. Mimi kutoka nikamuuliza, sasa hii ni madharau gani? Chakula utafuti na kazi umepata. Hii ni madharau gani? Hadi unamwaga chakula mingi, unamwagia umbwa chakula mingi, inakula inabakisha hapa. Si hizi chakula unamwaga hivyo kwa sababu hujui uchungu ya hii chakula, hujui mahali nilitoa. Umenizoea sana mwanaume. Kumaliza hivyo umenizoea, tukashikana. Vita sasa ikatoka, tukapigana vita ingine mbaya sana. Hadi huyo kijana wangu mkubwa akaona tutauana, akakimbilia shosho yake. Kukimbilia shosho yake, shosho yake akakuja. Shosho yake akapata. Sasa hapa tuna yeye kijana yake anamwaga juu, mimi nilimgwara kumgwara gwara kumgwara. Anamwaga damu, anamwaga damu. Tukajaribu kuongeleshwa, tukajaribu kuongeleshwa, mamake akashindwa. Mamake akasema, nyinyi mahali mumefika, hii kesi wacha ikue ya kesho. Mimi mwenyewe nikaona sasa hii vita mahali iko, mimi nikatoka nikaenda kuomba usingizi. Yeye akalala huko na watoto. Hata hiyo siku ingine watoto hawakuenda shule. Asubuhi yake mimi nikafikiria huyu mwanaume nimpeleke kwa chifu. Nikajiita mkutano nikasema hapana. Huyu hata nikipeleka kwa chifu ni ujinga. Huyu mwanaume nipeleke mbele. Akili zikaniambia hapana. Mwanaume alikaa kwa nyumba 3 days. Juu tulipigana vita ingine mbaya sana. Wiki tatu, siku tatu alikaa kwa nyumba. Na mimi mwenyewe niko huko lakini bado tulipigana vita, hata mimi mwenyewe nikiitwa kibarua nashindwa kufanya kibarua. Haya, tukakaa siku tatu. Siku ya tatu nikiwa nimelala hivi, sasa nimelala kwa watoto naye amelala bedroom. Hiyo nyumba yetu ni ya rumu tatu. Ako bedroom na mimi niko hii ingine ya watoto. Babake akaingia. Akaita huyo kijana wake, akamwambia Mbuthia, Mbuthia, unajua ile kitu nataka tufanye. Nataka uamuke twende polisi tujaze huyu mwanamke kama amekuumiza, huyu mwanamke ajuliwe ni aje. Saa hiyo sasa anampea maneno akimwambia nataka tuende, mimi niko hii side nyingine ya watoto, babake ajui kama niko. Sasa akaongea naye ule huyu mwanaume ajui niko wapi. Sasa naye hataki kutoka na anaambiwa na babake, toka nikuitie brother yako Githethuki tuende polisi. Naye hataki kutoka, lakini anaambia babake anamwambia nataka utoke upelekwe polisi, ndio kama umegongwa mahali mbaya iandikishwe juu mwanamke vile hiyo vita yenye mumepigana atakuja kukuua. Mimi nimenyamaza tu bedroom. Babake akaona kijana hatoki, lakini kijana yake amemwambia wacha avae nguo atoke. Babake akatoka akaenda. Vile alienda na mimi nikatoka. Vile nilitoka mimi mwenyewe nikajiita kamkutano, nikaenda kwa mama mwingine hapo. Nikamuelezea mambo hiyo, mambo nilikuwa nampatia maneno zangu. Sasa nikamuelezea hiyo maneno. Vile baba kijana anasema, anaambia kijana yake atoke waende polisi. Huyo mama akaniambia, Therero, wacha nikwambie huyu mwanaume alikuzoea. Huyu ukimfanyia kazi ukimlisha kama mtoto mdogo. Sasa hii nani hajaona vile umemshughulikia hadi sasa amekuwa dereva na hataki kukusaidia, hataki kusaidia watoto. Sasa unaona faina watashikana na utafungwa wewe. Utafungwa juu sasa unaona hiyo vita yenye mumepigana, akipelekwa pale ijazwe, wachukue piviri, utawekwa ndani. Therero, utasaidika nini na hawa watoto? Jiita kama mkutano kama mzazi. Mimi yenyewe nikajiita kamkutano nikasema yenyewe hii geshagi nimetesekea. Mimi bila kwenda kibarua kwa mtu, hawa watoto wangu hawawezi kula.
Mimi bila mwenyewe kwenda, hawa watoto hawezi enda shule. Sasa hii ni nini naangalia hapa? Mimi mwenyewe nimetoka Nairobi, nimekuja Gicagi, nimeanza maisha. Hii Gicagi nayo ndio imekuwa mbaya. Hapana, vile nilitaka mkutano, akili zangu zikaniambia hapana. Huyu mwanaume mimi nitaamua sasa kumuondokea vizuri sasa, ile vizuri sasa kumuondokea tuachane sasa. Lakini sasa namuondokea na sina pesa. Pesa yote yenye ninatoanga kachama hiyo kagitate yenye natoanga nachukuanga napeleka shule. Natoa hiyo nachukua yako gatate napeleka shule. Sina pesa lingine. Nikiambia mamangu acha nitoke huku, mamangu ananiambia hapana, wewe endelea kukaa huko. Gicagi ni kuzuri sana, wewe kaa huko. Sasa nikaona hapa, nikiambia sister yangu usijue vile nitafanya. Ananiambia hata mimi niko na mashida. Nakusaidia aje? Wewe endelea kukaa huko. Mungu naye anakaa Mungu. Mungu ni mzuri. Na ile kitu ilitendeka ndio nitoke Gicagi. Sitasema ni mzuri, lakini mimi nitasema ni mzuri kwa Mungu. Kwa sababu sasa mimi niko hapa tu nahangaika tu. Sasa mimi niko 50-50, sasa nashindwa nijiue. Maisha ingine inaniambia sasa unajiua na mahali umetoka ndio mbali. Unakuja kujua juu ya kitu kaa hii, ya mtu kaa huyu. Ai, ingine inaniambia ama nitoroke niache hawa watoto kwa hii boma. Akili zingine zinaniambia sasa kama shosho yao hataki maneno ya watoto ukiwa hapo, na ukiacha hawa watoto, si hawa watoto watakufia hapa ni njaa. Ai, naona hapana. Mimi naona hapana. Najua watoto wangu nawapenda sana. Na tena nikikumbuka mahali Mungu alinitoa, nilikuwa nazaa watoto, watoto wakikufa. Hawa watoto nimewazaa wako live, wako watoto wazuri na watoto warembo. Watoto nitawaacha aje? Hapana. Mimi mwenyewe sasa lakini mimi nikaandika kwa roho yangu, huyu mwanaume nitakuja kumwacha. Okay, na nikakaa tu. Sasa siku moja ya siku, huyu kijana wangu akatoka shule. Vile kijana wangu alitoka shule, mtoto nikapata, na mimi nimetoka kwa mama mwingine na mandizi, alikuwa amenipea mandizi. Sasa na nilikuwa nimepika githeri hiyo siku. Sasa nataka nitengeneze hii mandizi nikarange githeri. Nikapata mtoto naye ametoka shule analia tu, analia, analia, analia. Huyu kijana mkubwa ako grade 9. Nikamuuliza Kahudhu, anaitwa Kahudhu. Kahudhu, mbona unalia? Mtoto kuniangalia hivi, nikaona huyu mtoto amelia sana. Kukaribia mtoto hivi, kumshika hivi, naona mtoto anafanya hivi. Mamu, acha kunishika. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia mamu. Sasa akafungua shati. Mtoto vile alitoa shati, mtoto ametandikwa na mwalimu. Mtoto amejaa vidonda kwa mgongo. Vile niliona hivyo, nikamuuliza ni nini tena? Akaniambia hapana, ati teacher alipata tukitengeneza calculator kwa class. Vile alipata tukitengeneza calculator, kijana mwingine calculator yake iliharibika, akaniletea mimi nimtengenezee. Mwalimu akaingia. Akatuambia kila mtu akae mahali anakaanga. Mimi mwenyewe akaniona na calculator, akaniuliza Kahudhu, hiyo calculator ni ya nani? Nikamwambia ni ya huyu. Ni ya huyu, ni yeye ameleta nimtengenezee. Ati huyo mwalimu akaniuliza, wewe ndio umekuwa mkubwa wa kutengeneza maredio na nini na nini huku na calculator na nini na nini. Akaambia Kahudhu, toka hiyo nje na hizo calculator zako ukatengenezee nje. Mtoto akatoka nje. Kutoka nje huyu mwalimu akaona hapana, haitoshi. Akafuata tena huyo mtoto nje. Akaambia huyo mtoto tupatane kwa staff room. Vile walipatana kwa staff room, alitafuta viboko, alichapa mtoto vita ingine mbaya sana. Akapiga huyo mtoto kila pahali, ikakuwa ni vidonda vidonda vidonda. Sasa mtoto ndio alikuja sasa nyumbani, masaa ya kukuja nyumbani. Mimi vile huyo mtoto alinitolea shati. Sasa nikashindwa, hii sasa ni shida gani? Mimi mwenyewe vile naumia huku, roho yangu ndivyo imekasirika na yani nashindwa mimi hapa ni wa nani mimi sasa hapa? Mimi ni wa Mungu wangu. Sasa mimi ni wa nani hapa? Tena huyu ni mtoto naye amepigwa vita ingine mbaya sana. Sasa mimi nianzie wapi? Akili zangu zikaniambia hapana, chukua mtoto peleka polisi. Naye shosho yake saa hiyo aliona mtoto, lakini shosho yake naye ananiangalia hivi juu anajua huyu mtoto atapelekwa OC. Hataki sasa maneno, au atakangi maneno yangu ndio asisikia kuna venye anaweza nisaidia watoto, niwasaidie. Haya, mimi mwenyewe akili zangu zikaniambia hapana, chukua mtoto peleka polisi. Mimi nikachukua mtoto, hapo kwao kuna polisi. Nikapeleka mtoto polisi. Nikatolea huyo polisi mtoto, nikaambia mtoto atoe nguo. Vile polisi aliona huyo mtoto akaniambia haraka haraka uende hospitali na hiyo nini ijazwe. Mimi nikachukua mtoto wangu. Sasa nakumbuka hiyo kazi siku kwanza nilikuwa nimefanya hiyo 300. Juu kibarua kwa inalipwa 300. Sasa tuchukue nduthi hiyo masaa tuende hadi Karatina. Kwenda Karatina nduthi ni 100, niko na 200. Mtoto pale kujaza hizo nini za nini kuingizwa kwa hizo system nini nini nini, zile 200 kaisha. Haya, sasa tuko hivyo.
Mtoto bahati mzuri. Sasa mimi nikaona acha nipigie babake nimwambie hii maneno nione kama kuna kitu anaweza sikia huruma ya huyu mtoto. Haya, nikampigia, nikamwambia unajua huyu mtoto tuko hospitali sisi na mtoto amepigwa vibaya sana. Juu mwanaume naye hataki kutoa pesa, akaanza kuongea ujinga. Sijui unaniambia mtoto amepigwa. Unajua hata huyo mtoto wako sijui nini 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 mkorofi sijui nini nini anakaa wewe sijui nini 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 nini. Juu anasikia sasa tuko hospitali ndio asitoe pesa. Mimi nikaona huyu mwanaume hatusaidiani, nikakata simu. Sasa mimi nimekaa tu. Mtoto akaandikiwa, nikaambiwa kesho asubuhi nilete huyo mtoto. Nikaleta huyo mtoto. Asubuhi sasa tukaenda. Sasa mimi nikajua juu mimi si mtu fara. Hapo nikaona gari hapo. Nikauliza huyo mtu wa gari, na unaenda wapi? Akaniambia hapana, mimi nateremka hivi side za Makutano za Mwea. Nikamwambia na sisi utatuweka hapo mbele, tunatokea Mwanda, mimi mtoto amepigwa kibahati mbaya, mimi sikuwa na pesa na sina adha. Vile aliona mtoto akaniambia hata ingieni kwa gari, tukapewa lift tukaekwa. Si tukaenda nyumbani, tukalala hiyo usiku. Asubuhi na mapema tena nikapeleka mtoto wangu polisi tena, nikamwambia barua niliyapewa aka ka receipt na imefika hapa. Huyo polisi akaniambia arudi, peleka mtoto tena huko. Tukarudi tena huko polisi. Sasa nimekimbia kwa ule mama mwenye anaitwa Mama Abi, alikuwa ananipeanga kibarua, nikampea hiyo story, akanipea 500. Nikapeleka mtoto wangu sasa. Kumpeleka haya, mtoto wangu akatibiwa, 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 akatibiwa. Alafu nikaambiwa lazima ujaze P3. Hii si maneno ya kuachiwa hapa mtoto kupigwa namna hii kama mwizi. Haya, mimi sina lingine. Nikaambia huyo daktari hakuna lingine na P3 inajazwa na ngiri. Mimi nikamwambia hakuna shida. Saa hiyo unajua sina kitu. Mimi ule mama ule tu mama ule, kuna mama amenisaidia hapo sana nikifanya kibarua kwake. Nikampigia simu tu nikamwambia Mama Abi, mtoto alipigwa jana usiku na sasa niko hospitali na nimeitishwa ngiri P3 ijazwe. Mama Abi akaniambia kama mtu mzima amepiga mtoto hivyo lazima ijazwe. Mama Abi akanitumia ngiri hapo ta ta ta. Nikamwambia hata usinitumie kwa simu yangu. Nikampatia pebiru ya hapo hospitali akatuma. Akaniambia acha nikutumie utafanyia kazi. Mimi P3 kajazwa. Haya, kujaza P3 si nikurudisha P3 nini huko kwa polisi. Nikarudisha P3. Ndio huyo hao sisi kuendea mwalimu. Mwalimu akaendewa. Vile mwalimu aliendewa, sasa tukakuja hapa kuongea, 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 tukaongea, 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 tukaongea. Karau akaambia huyu mwalimu, sasa huyu mtoto lazima usimamishwe kazi ama usimamie mambo yote ya huyu mtoto, ile mamake ameenda, ile kazi mamake. Tena mimi nikajiongelea nikamwambia, ujue mimi kwangu hata ukiona huyu mtoto ako na baba, ujue mimi ndiye mama ndiye baba kwangu. Sasa ukikuja kunifanyia mambo kama hii, hata hawa watoto karibu jana walale njaa, kwa sababu mimi ni mambo na hospitali na mimi hiyo nyumba ndiye mama ndiye baba. Hawa watoto watakula nini? Akaambia kwa haya mambo yote, nikaambiwa niseme ile pesa yenye nataka ilipwe huyu mtoto. Mimi mwenyewe nikasema hapana. Nikasema juu huyu mtoto bado atarudi hiyo shule, bado hakuna haja mambo mingi, huyu mwalimu asimamishwe kazi. Hakuna haja mtu asimamishwe kazi, lakini juu yeye mwenyewe ameona makosa yake. Mimi nitampiga faini ya ngiri 30. Ya, lakini asimamishwe kazi. Akaambia unasikia vile kumesemekana. Haya, huyu polisi moja alikuwa amenichuna akaniita nje. Akaniambia wacha nikuambie. Huyu mtu umuitise ngiri 30 na ujue sikitoka 30, sisi ni 15, wewe ni 15. Na sisi tukusaidie. Sasa mimi sikuwa na lingine. Juu sasa mimi sina adha. Unajua masiku zangu zinaenda za kukosa kwenda kazi ya watoto wangu karibu walale njaa. Sasa mimi sina lingine. Sasa mimi lazima nishikane na hawa makarau. Sasa mimi hakuna lingine. Mimi nikamwambia mimi ujue kwa hao yote unanipea 30K. Huyo mwalimu hakuwa na otherwise. Ikabidi anipatie 30K. Hiyo 30K vile nilipatiwa hivi. Karau sasa kesi ikaisha, nikaambiwa ni sign na yeye asign hiyo kesi iishe. Si ikaisha namna hiyo. Na mtoto akaendelea na shule na mwalimu akarudi. Haya, sasa nao wakanichuna leta zetu. Nikawapatia zao. Nimebaki na ngiri 15. Hii ngiri 15 kubaki nayo. Haya, nikatoa ngiri moja nikaenda nikabaia mtoto madawa. Nikabaki na ngiri 14. Hizo ngiri 14 nilikuwa na ngiri ya ule mama. Nikarudi nikachukua dhao nikapelekea ule mama. Nimebaki na 13. Hawa sasa ni kama wamejua kuna pesa nimepewa. Kuna pesa nimepewa. Sasa huyu mwanaume ni kama sasa akaanza kuleta nini, huku hautakaa, Utaenda juu anaona simuongelee, sikumwambia hapa kuna nini, lakini final nikaona sasa nisipomwambia acha tu nimwambie, acha tu nimwambie. Nikamuita nikamwambia, Buthia, ujue hapa kulitoka ngiri 30 na hizi ngiri 30 hawa makara walikula ngiri 15. Ngiri 15 nikakuja nazo hapa. Ngiri moja nikanunulia mtoto madawa, ingine nikalipa mama Abi ya P3 juu nilikwambia ulete pesa ya P3 ukakataa. Haya, sasa hizi ngiri 15 tufanye aje? Huyu mtoto mwenye ameleta hizi pesa tufanye hivi, juu mtoto anatairi hii mwaka. Tununue mabati. Ama kama hatutanunua mabati na hii pesa, huko kwao manyumba zinajengwa za bao. Nitafute mti, mabao itengenezwe na wewe ununue mabati. Huyu mtoto ajengewe nyumba rumu moja. Juu sisi wa Kikuyu huwezi tairishia mtoto kwa nyumba yako. Sasa hii pesa yenye imebaki ngiri 12, sijui ngiri 13, tusikule. Huyu mtoto atengenezewe nyumba. Ndio huyu mtoto akitoka shule atairi. Mwanaume akaanza kusema, "Hey, wewe mtoto ni wako, pelekane na mtoto wako, mimi hapo siko. Hizo zenye unaniambia ninunue mabati sinunui, mimi hapo siko." Mwanaume nikaona haya, huyu mwanaume, yani huyu mwanaume yani anitakangi kabisa, atakangi maneno zangu kabisa, alimalizana na mimi. Huyu mtoto wangu tukakaa na yeye chini. Huyu mtoto wangu akaniambia, sasa mama, kama baba amekataa kuongeza hizi pesa nijengewe nyumba. Mam, fanya hivi. Mimi sasa hiyo nimesikwa na stress hadi nimegonjeka ugonjwa mimi ya kusahau. Nikiweka kitu pale mimi sikumbuki. Yani mimi yani niko hivi tu, niko hivi tu, nimetanganyikiwa na shindwa sasa. Mimi mwenyewe niangalie wapi. Okay. Huyu mtoto wangu akaniambia, mam, fanya hivi, fanya mahesabu ya haraka haraka. Siwe mama unajua kujitafutia hizi pesa usitumie hapa. Juu hii pesa utatumia hapa na uendelee kuteseka hapa, na naona mtakuja kuuana na baba yangu wewe. Ile vita mnapigana hapa mtakuja kuuana. Mama, chukua hawa watoto wadogo usiwaache hapa juu watateseka. Mimi wachana na mimi, mimi ni mwanaume. Mimi nitang'ang'ana na hii life na shida. Chukua watoto wadogo, enda Nairobi ukatafute maisha. Juu unajua ukienda kutafuta maisha hata mimi mwenyewe niko sawa. Juu unajua yeye ni mtu wa bidii, yeye ni mtu wa bidii. Nikakaa chini nikaona yenyewe mtoto wangu ameniambia aje. Yenyewe ameniambia ukweli, kwa sababu huyu mwanaume tukiendelea kukaa tutauana. Mimi nikachukua watoto wangu. Jua nikakuja hapa Nairobi. Hapa Nairobi mahali nimekuja ni kwetu sasa kwa mama yangu. Vile nimekuja hapa kwa mama yangu nikajua watoto, mimi sitakangi mchezo na mtoto shule, kwa sababu unaona mimi si kusomeshwa hata jina yangu kuandika ni shida, sijui hata kuandika hiyo jina yangu Therero. Sasa mimi sitakangi mchezo na mtoto shule. Nikaona hizi pesa sitakula. Acha nichukue watoto nipeleke shule. Nikachukua watoto nikawaingiza hapo Jathaini wao wawili. Nikaingiza hao watoto wawili Jathaini class 1 na baby. Haya, nikawabaia ma uniform kila kitu. Watoto wakaingia shule. Zile pesa zimeisha hivyo. Sasa mimi nikakaa hapo. Sasa niko hapo kwa mama yangu. Sasa huyu mama yangu naye niko hapo na yeye. Mama yangu ile kuniangalia na niangalia vibaya juu alikasirika, hakuwa anataka nitoke huko Karatina. Sasa mama yangu naona ako na kazi huko. Wako na kazi huko Roysambu. Nikienda kwa kazi zake ananitafutia tumakosa tumakosa tumakosa, ndio hii kazi kwa kazi yake anifukuze. Anitaki hapa kwake. Unaona? Sasa mimi nimekaa tu hata sasa hivi vile niko hapa na hata ningekuja asubuhi na mapema, lakini sana shida, yani amenifunga funga hapa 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 hapa. Sasa hiyo unaona ananiangalia angalia angalia. Sasa hata nilisikia kuna maneno anaanza kuambia brother yangu, mkiona Therero ametoka hivyo ameenda kukunywa pombe sijui nini. Unasikia brother zangu akiniambia umekuja hapo tena kuanza kukunywa pombe. Unaona? Sasa nikaona sasa mamangu anataka tena nitoke hapo nimuondokee. Mimi hata sasa ni haya, sasa nikitafuta kazi hivyo sasa niko hapo kwa mamangu hapo. Saturday. Ilikuwa Saturday. Saturday kuna jamaa mwingine hapo, rafiki yangu hapo. Rafiki akaniambia si ukuje Saturday, kuna form. Mimi mwenyewe nikachukua miguu nikasema siwache niende, huyu mwanaume anaweza sikia huruma, nimpatie shida zangu, anaweza ona, anaweza nionea huruma, anipatie at least hata kama ni 5,000. Hiyo 5,000 nikomboe kanyumba ka 2,000 na ninunue ka mattress hivyo hivyo nihame. Sasa mimi kwenda, ule mwanaume kufika hapo, kufika nikamwambia kwanza nibaie chupa ngapi? Chupa mbili. Mwanaume akanibaia chupa mbili. Mimi sasa kukunywa hiyo chupa mbili sijui mama maneno sasa ilikuja wapi, ma stress mingi mingi mingi. Mwanaume akaniambia twende, nikamwambia mimi sitaenda. Mimi siendi huko mahali unaniambia twende, juu mimi nilikuwa nafikiria tutaenda lodging. Naye ananiambia hapana, si lodging, nataka twende nyumbani.
Na mimi juu kulikuwa usiku, mimi nikaona hapana. Huyu mtu mimi vile ananiambia twende lodging, mimi sitaenda lodging. Hapana, mimi nikaona tukaanza sasa, mimi nikaona hapana, nikamwambia kama mimi ni mambo ya kwenda huko mahali sijui ni wapi, mimi hapana. Mwanaume na sasa hiyo mwanaume alikuwa amenipea 2000. 2000 sasa kunipembeleza juu nimekataa kwenda, ananiambia hata kama ni pesa sika pesa 2000, akanipea 2000. Na vile alinipea 2000 nikasema hapana. Hata kama amenipea 2000 mimi sitafuata huyu mtu na hii giza yote. Na namwambia tutafute lodging hataki. Mimi nikaona hapana, huyu mtu kumfuata na hiyo usiku na huyu mtu simuelewi vizuri, hapana. Mwanaume akashika njia, yeye akaenda zake. Mimi nikabaki kwa hiyo bar. Vile nilibaki kwa hiyo bar nikaendelea mimi kukunywa kunywa kukunywa kunywa. Alikuwa amenibaia Guinness 2. Kaendelea kuchapa zile Guinness 2 hadi asubuhi. Asubuhi ndio huyo mimi kushika miguu kurudi nyumbani. Sasa nikiwa kwa stage hivi nilikuwa na kasimu kengine hapo kasimu. Sasa nikikuja nikiongea hivi na simu. Ndio simu ilikuja kama imebebwa. Kuna nilisikia nduthi imepita mbele yangu. Vua kasimu kangu vua, kalienda kakiongea. Vile kasimu kalienda kakiongea, mimi sasa nikabaki sasa niko hivyo. Sasa mimi nikasema, nikaanza kupiga piga makelele hivyo. Nikaambiwa wewe utachanuliwa. Hii ni masaa gani unaongea na simu hapa juu kulikuwa kitu saa 11. Mimi nikaingia matatu nikakuja. Vile nilikuja huku nikakaa. Nikakaa siku mbili tatu. Ule mwanaume akanipigia tena, nimetafuta kasimu kengine ka haraka haraka, nimereplace line, nimedunga, amenitafuta tena. Hapana, Therero kuja. Na leo ukue sober na mimi nikue sober. Mimi mwenyewe nikamwambia utanisaidia ile shida niko nayo. Akaniambia kuja. Mimi mwenyewe sasa nikaoga vizuri, nikaoga vizuri, nikaenda tena. Kwenda tena mwanaume, na ujue hiyo asubuhi sikuwa na pesa, nilikopa 200, nilikopa brother yangu 200. Nikaoga vizuri sana nikashika njia. Mwanaume kufika na akaniambia leo hata hatutaenda town, sikia hiyo stage yenye nilikuwa nakuambia ukifika hapo unipigie simu. Mimi kufika kwa stage nikampigia simu. Nimefika kwa stage kuja sasa. Mwanaume vile aliniona hivi akaniuliza, ni wewe uko na hiyo dress ya white? Yani mimi niko na hiyo dress ya white, wacha nikuje. Mwanaume simu akazima. Mwanaume akanisimia simu. Na sasa hapa ujue fare nililipa 120. 120 nimebaki na 80 bob. 80 bob sasa nashindwa kabla ndio nirudishwe huko bado unahitaji bado 120 zingi. 120 zingine na hizi ni 80 bob niko nazo. Sasa mimi sasa nikatanganyikiwa nikashindwa. Sasa hii maisha gani hii sasa? Hata hii sasa hii ukahaba iko na maana gani sasa hii juu sasa ile ukahaba sasa ile inaitangwa ya slippers. Sasa hii ni nini? Inanisaidia na nini? Tena mimi mwenyewe sasa niko aje? Sasa mafikirio mingi mingi sasa hiyo niko kwa stage. Gari ikakuja. Ingia ni matatu nikaingia. Mimi nikaenda nikajisunda pale mwisho. Kajisunda hapo na nikatoa kichwa nje na nikakuwa serious hapo sasa. Sasa nikajua wewe makanga nakupatia hii 80 bob. Mimi ukiniitisha pesa ingine tutauana. Juu mimi sina kitu ingine lakini niko na hii 80. Gari ikaenda ikaenda, makanga akalipisha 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 akalipisha. Mimi mwenyewe imagine huyo makanga hakunilipisha. Hakunilipisha. Mimi nikashuka gari yangu nikatoka. Hakunilipisha.